Tukisalia katika masuala ya siasa ni kwamba wawaniaji ugavana Mombasa Hassan Joho na Seneta Hassan Omar wameendeleza kampeni maeneo tofauti leo, huku Omar akisema hana tofauti za kibinafsi na Joho. Na katika kaunti ya Tana River, mwaniaji ugavana Danson Mungatana ameitaka serikali iondoe agizo la kutotoka nje.
Gavana Hassan Joho na waniaji wengine waliendeleza kampeni eneo la Miritini wakidai kuna baadhi ya wakazi ambao hawajapata fidia kutokana na mradi wa SGR. Aidha, walisema serikali haisemi ukweli kuhusu huduma za kubeba mizigo kutoka bandari kupitia reli mpya.
Leo Jubilee hapa wamekuja wanataka kuhamisha utendakazi wa bandari hapa Mombasa hii. Tena ule William Ruto anasema sijui, nimemwambia sisi bana bla bla, hataki kusikia.
Na katika uwanja wa Tononoka Mombasa, Hassan Omar aliandaa mkutano wa kisiasa akisema iwapo atachaguliwa atabadilisha maisha ya wakazi kwa kuondoa uongozi mbaya.
Ndugu yangu Hassan Joho ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, sina vita naye vya kibinafsi. Sisi tumekuwa tukipigana na ufisadi. Kama katika vita hivi, ndugu yangu Hassan Joho, you are offended, then you are simply collateral damage of a war that we must fight.
Katika kaunti ya Tana River, Gavana Hussein Dado ametaka wakazi kumpa nafasi nyingine ya uongozi, huku mpinzani wake Danson Mungatana wa chama cha Kenya Patriots akisuta utendakazi wake.
Tunapinga kama viongozi wa Tana River, tunapinga curfew.
Peter Mwangangi, NTV, Mombasa.